Tokea utotoni nashabikia Yanga dam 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 sana.
Yanga damu damu.
Niko na braza yangu, yeye ni Simba afu mimi ni Yanga. Kwa hiyo nilisema braza yangu hawezi akashabikia timu moja, mimi nikashabikia naye timu moja. Lazima kuwe na ukinzani. Kwa hiyo ndo napenda hivyo yani.
Zipo taarifa Cedric Kaze ni Mburundi huyu, anatarajiwa huenda akaja kuwa kocha wa Yanga. Bado mwendelezo wa Burundi wanakuja, rekodi ya Burundi unaijua. Unahisi soka litakuwa soka lile la ki Barcelona, maana akafundisha Barcelona wadogo.
Tutazamie mambo mengi kutoka kwake, na kama itakuwepo ni yeye, kwa maana mpaka sasa hivi hawajaweka wazi. Tutazamie mambo mazuri yanayokuja kwa Yanga kama wanavyosema, na mimi kwa sababu naamini timu yangu, naamini itakuwepo bonge moja ya timu mbeleni tukiendelea na hivi hivi. GSM tuwasapoti kila mtu anayetoa ushirikiano kwenye timu. Tusiwe na mambo mengi, yani tupunguze mambo mengi. Unajua kila mtu kuongea IT laza kwenye timu, huyu anaongea, huyu anaongea, yani mwisho wa siku kutakuwepo na mgongano wa maneno. Kwa hiyo mambo yatakuwepo hayaendi. Kwa hiyo tutafeli, tutaanza kurudi tena kule nyuma. Kwa hiyo tuangalie mbele, tusiangalie nyuma.
Mechi inayofuata dhidi ya Mtani, unautazama vipi mchezo wenu?
Ule ni balaa. Simba na Yanga hamna kumpita Simba. Simba ndo yenyewe baba.
Unahisi mtashinda sare ama mtafungwa?
Tutashinda goli 4-0.
Goli ngapi? Kuna kocha anamleta kule, naye ni Mburundi. Huoni kama ataleta soka la Kiburundi da Young Africa?
Hamna lolote. Wamefukuza ngapi?
Sasa huyu ashaifundisha Barcelona ya wadogo wale, na 2012 alichukua tuzo.
Hatumwogopi.
Linaenda kupigwa pila biriani pale.
Yaani linapikwa haswa. Hatumwogopi.
Na wao sasa anaenda kupiga lile pila la Kila Liga ile tic tac.
Yaani mchezo utachezwa wa kimataifa. Simba ndo yenyewe.
Unaonaje sasa mchezo wenu dhidi ya Mtani ambao unafuata? Ushindi unaweza kupatikana?
Sana tu.
Yanga unapatikana, lakini kwa Taifa Stars unasuasua. Kwa nini?
Sijajua kwa sababu sijaiangalia bado hii timu ikoje.
Unautazama vipi sasa mchezo unaofuata dhidi ya mtani wako?
Mtani wangu Yanga vizuri kwamba tumesajili vizuri sisi. Kwa hiyo tuko vizuri, tunategemea ushindi. Kwa upande wa Simba lazima tuwafunge.
Unaionaje sasa Yanga? Maana mchezo unaofuata unaenda kucheza na mtani, unaonaje mchezo?
Sie mtani hatuna hofu naye, ni mtani wetu tuliyemzoea miaka yote, ingawaje sisi ni mkubwa kwake, yeye ni kama tumemtoa ubavuni kwetu. Kwa maana hatuna pressure. Tuko vizuri, tutapambana naye na ushindi lazima tutaubeba sisi wenyewe na ubingwa lazima.
Nyumbani wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwanada Young Africans. Kama unavyoniona hivi napiga uso wa njano hapa. Hamna kuuliza yani.
Cedric Kaze huenda akaja kuwa kocha wa Yanga, naye ni Mburundi. Nini tutegemee kwenye klabu ya Yanga?
Tegemea mazuri. Tegemea mazuri, bahati nzuri mchezo una, yani kocha atafika hapa kabla ya mechi ya watani wa jadi. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha bana hiyo tarehe 7 mwezi wa 11 na sisi tutashinda.
Yeah.
Ushindi upo.
Wewe unasema ushindi upo, lakini wengine wanasema mnyama kakimbia, maana mna rekodi nzuri ya tarehe 8, tarehe 18, tarehe 28. Wewe unaonaje? Unaamini kwenye tarehe?
Habari ya tarehe inategemea umejiandaaje. Hapana, habari ya tarehe hapana.
Yeah.
Tarehe ni tarehe tu za kupanga, lakini habari ya mchezo inategemea umejiandaaje siku hiyo. Atakayejipanga vizuri atashinda. Ila mimi naiamini timu yangu.
Nyumbani wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Simba.
Hivi ni kwa nini mashabiki mmezoea hata kama mechi ya Taifa Stars, lakini kule wanakaa Yanga, huku wanakaa Simba, kwa nini?
Ndivyo ilivyo hivyo.
Kwa hiyo yani kukaa kule huwezi kabisa.
Siwezi kukaa, lazima nikae huku kwa Simba.
Kwa nini huwezi kukaa kule? Ikitokea umekuja na tiketi yako alafu huku kumejaa, nini utafanya?
Inabidi nikae hapo hapo tu. Sina jinsi.
Lakini utakuwa una
Sina raha.
Tukirudi sasa katika klabu yako ya Simba, mnaenda kucheza dhidi ya Mtani, mchezo na utazamaji?
Mchezo utakuwa poa. Tegemee tu magoli.
Mangapi?
Kama alivyosema mwenzangu hapo.
Huyu kanipa magoli ya Stars, hajanipa magoli ya Simba na Yanga.
Na Simba na Yanga kwa kweli da. Matatu hivyo hivyo.
Matatu. Wafungaji kina nani?
Chama, Luis Miquissone na Meddie Kagere.
Meddie Kagere. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Tanzania hapa. Yanga.
Yanga.
Ndio.
Umejisikiaje ukaa kwenye jukwaa la Simba?
Nasikia vizuri kwa sababu kuna matatizo yanatokea katikati hapa. Kwa hiyo kujimix haina shida, yani maintain peace.
Yeah.
Ndio.
Na wazo unalionaje mechi yenu ya Simba na Yanga, ukaja kukaa hapa hapa na jezi yako ya Yanga?
Itategemea sasa, itategemea na watu nitakao kaa nao. Maana siku hizi kuna matukio mengi yanatokea, watu wanapigana. Ila ikitokea chance kukaa kuna amani, inawezekana mtu wa Yanga kaa upande wa Simba, mtu wa Simba kaa upande wa Yanga. Yote inawezekana.
Tunarudi kwenye jambo la jezi. Tumetangaziwa na TFF jezi ambazo zitatumika msimu huu, lakini ununuaji umekuwa ni changamoto tofauti na zikitoka jezi za klabu. Shida iko wapi?
Tatizo kubwa mimi nahisi ni uchumi labda, yaani uchumi wa watu unasababisha situation ya kuwa ngumu ya ununuaji wa jezi. Ndio.
Uchumi kwenye jezi za taifa tu?
Inategemea, so unajua tunatofautiana level za uchumi baina ya mtu na mtu. Hata mimi na wewe hapa hatuwezi kuwa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo issue kama hizo zinasababisha vitu kama hivyo.
Ni shabiki wa timu gani?
Simba mnyama.
Simba mnyama.
Ndio.
Wanasema kwamba mmeikimbia tarehe 18. Wewe unasemaje?
Wao ndio wamekimbia tarehe 18, sio sisi. Wenyewe ndio wamekimbia, maana yani ilikuwa mvua, yani mvua ilikuwa inawafuata Yanga. Sema wamekimbia wao.
Kuna jambo linaendelea mitandaoni kuhusiana na Haji Manara na Gift Macha. Unalijua hilo?
Kiukweli hapana, kwa sababu niliangalia tulipo juu juu, kwa hiyo sikulifuatilia kiundani zaidi. Ndio.
Watu wanasema kwamba ama Gift Macha amemsifu msemaji wa Yanga Antonio Nugaz kwamba ni msemaji ambaye anaiongelea timu yake tuingilie timu nyingine, lakini Manara yeye amekuwa akiongelea na timu nyingine. Gift Macha baada ya kuongea hivyo, Haji Manara akaenda kumjibu, na tunakumbuka Gift Macha aliwahi kuomba kazi ya usemaji Simba akashindwa. Unahisi Gift Macha alichokuwa anaongea ni sahihi au kwa wewe unavyoona ni sahihi au unaonaje?
Mimi nafikiri kumchafulia tu, kwa sababu siku zote watani wa jadi lazima tuongeleane, kwa sababu mwenzako anafanya mazuri, mwenzako wewe ukifanya mazuri, mwenzako anafanya mabaya, wewe una yani kuna kupondiana kwa watani wa jadi. Kwa hiyo mimi nafikiri sio jambo baya yani Haji Manara kuongelea timu nyingine.
Wewe nyumbani ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba mnyama mnyama.
Kipindi unakuja uwanjani ulisema unakuja kukaa jukwaa la Simba au ulisema mimi naenda kukaa sehemu yote ukajikuta nakaa?
Mimi nataka nikae sehemu yoyote nikae, mradi niangalie mpira. Sehemu yoyote nataka chini juu kote nataka wote niangalie mpira.
Hivi ni kwa nini hili jukwaa la Simba lokaa hapa wengi ni Simba na leo ni Taifa Stars? Unahisi watu wamekalili au nini shida?
Wamekimbia jua tu, ndio maana wamekimbia jua, lakini so kama
Hata kule kuna kivuli bwana.
Hamna kweli wamekimbia jua. So kutokana na unaona sehemu hii ndio nzuri kukaa zaidi kuliko wakae kule. Naona bora kae hapa.
Tunautazama vipi sasa mchezo wenu wa tarehe 7?
Mchezo wa tarehe 7 ni mgumu kiasi, lakini tunaombea tu timu yetu icheze vizuri. Pale ambapo wanapokosea naomba tu wakae sawa, lakini tutashinda na tutashinda. Ushindi mkubwa tu.
Ushindi mkubwa goli ngapi labda?
Mimi nakia maximum goli 3 goli 4 tutapata.
Mimi Simba.
Simba. Jukwaa la Yanga kule ushoka?
Sijai kukaa.
Kwa nini?
Sina mapenzi nao wale jamaa. Sina mapenzi nao kabisa.
Sasa ingetokea umekuja hapa, kumejaa hapa. Alafu nao tiketi hapo kule nafasi zipo, unafanyaje?
Nakaa kwa shida, lakini sio roho yangu haiwi safi. Nakaa kama nakaa naangalia pia, kwa sababu ni mtu ambaye mtu wa sports, lakini moyo wangu hauwi safi.
Huwezi kabisa.
Siwezi.
Mechi inayofuata sasa na mtani wako tarehe 7, wanasema mmekimbia tarehe, wewe unasemaje?
Hatukimbia, TFF ndo mipanga, sio sisi. Isipokuwa tungoje tarehe 7 jibu litatokea kwa uwanjani. Mpira huyo ni mchezo wa uwezo ukakabili oh 8 9 hamna, wale wanajipanga, sisi tunajipanga, lakini mshindi atatoka dakika 90 tutajua majibu.
Tutegemea mchezo aina gani tarehe 7?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu kila mtu sasa hivi Kitanzania mpira sasa hivi tunakuwa kiwango. Kwa maana kila mtu atacheza mpira ambaye mzuri ambaye tutaangalia tutafaidi. Tofauti na miaka ya nyuma ilikuwa butua, ni watu watakaa chini watacheza mpira ambayo kwa mfumo na watapata mfumo, watapata ushindi. Anaokuwa amefeli basi ataadhibiwa kutokana na mapungufu yake. Lakini aliyekuwa yuko sawa basi
Kwa uzoefu wangu mzee wako, unahisi nani atafeli?
Atafeli Yanga kwa sababu mpaka sasa hivi hajajipanga bado, hana kocha mpaka sasa hivi.
Zipo taarifa kocha anayekuja ni Cedric Kaze na amefundisha Barcelona ya wadogo. Ati shaka kidogo kwa upande wenu Simba.
Sasa wafundisha watoto bwana, wale wakubwa bwana. Sisi Hiyo pamoja kafundisha Barcelona, kafundisha wapi, sisi tunampiga. Yeye amefundisha Barcelona sawa, lakini na sisi kuna mchezaji kocha pale mzoefu yuko siku nyingi. Timu anaye zaidi ya mwaka huu. Ataangalia mipango yake, ataangalia wapi tutaua huyo Barcelona mpaka aje atengeneze timu ile apate kikosi, sio leo. Sisi tayari tushawiva.
Yule ni fundi wa pira la TikTok. Uone kwamba pira biliani lenu litakuja kuzimwa.
Hawezi kuzima huko. Hawezi kuzima. Sio watu ngoja tungoje dakika 90 nafikiri. Tutapata majibu dakika 90.
Kwa kumalizia, tukiangaliaga Simba mara nyingi sana Ndemla anakuwa nje. Lakini mwalimu kamuita. Kitu gani ambacho Ndemla amemshawishi mwalimu kumuita?
Mechi tatu alicheza hizi hapa ndo anaonekana amemshawishi. Kwa sababu kuna mechi tatu amecheza, kuna amecheza vizuri tu. Ambaye ameonekana hata kiwango chake kipo vizuri. Kwa hiyo maana kocha amemuona katika mechi zile mbili si tatu ndo amemuona akamuita.
Una jezi ya Yanga, ni shabiki wa Yanga?
Dam dam kabisa.
Dam dam. Ili jukwaa wanakaaga Simba ili.
Ili hapa. Sasa hivi unaona napenda kukaa sehemu ile kule, ila sema tu sasa hivi kwa sababu ya kivuli na nini. Ndio maana nimeamua nikae hapa, ila mimi ni Yanga.
Unajisikiaje unapokaa jukwaa la Simba?
Sijisikii vizuri. Sababu mimi Simba ni wapinzani wetu japo ni watani. Mimi Simba siipendi kwa kweli.
Hata hapo una amani kabisa.
Yaani hapa sina amani kweli.
Sasa si kwa nini ukukaa kule?
Kuna jamaa wangu namsubiri hapa, tunaondoka sasa hivi. Muda si mrefu.
Yeye ni shabiki wa timu gani?
Wa Yanga. Mimi sasa nilikuwa na mshikaji wa Simba. Hata mpenzi wangu mwenyewe akiwa wa Simba. Yaani wala siwezi kweli kumuoa.
Kwa hiyo wife nyumbani ni shabiki wa Yanga.
Yanga. Familia yangu wote ni Yanga.
Ulimuoa kipindi tayari ni Yanga au alipokuja ndo ukamzisha Yanga?
Alipokuja ndo nikamzisha Yanga.
Mechi inayofuata dhidi ya mtani Simba, unautazama vipi mchezo?
Huu mchezo utakuwa ni mzuri. Yaani Simba lazima tazame mara nne kwenye nyavu za Simba. Naiamini Yanga. Yanga ni timu nzuri na wachezaji wazuri pia.
Tegemea matokeo na gani siku?
Yaani hapo kuna mpira mzuri tu. Yanga wataonyesha mchezo mzuri sana.
Tegemee ushindi, sare ama kufungwa kwa Yanga?
Kufunga, Yanga itafunga.
Itashinda.
Itashinda lazima yani.
Asante sana.
Asante.